Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Turekodi cassette ambayo kwamba ndani yake itakusanya wasila tani. Wasila ya kwanza ni ya Sheikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, na wasila ya pili ni ya Sayyid Muhammad bin Zain bin Smith radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wasila hizi mbili, wasila ya kwanza mwenyewe alitawassal Sheikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani kwa kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamkidhia haja zake. Na wasila ya pili ni ya Sayyid Muhammad bin Zain bin Smith, naye kadhalika alitawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamkidhia haja zake. Na ndio sisi kadhalika twatabaruku na tufuata nyayo zao, twaomba kwa ndimi zao kama tuliomba wao, na Mwenyezi Mungu akawakidhia haja zao, na sisi hivyo tukitaraji kwa Mwenyezi Mungu atatukidhia haja zetu insha Allah taala, amin. Kwa ajili hiyo sisi tutatawassal kwa kufuata hawa bwana kubwa, na kadhalika si jambo kubwa kabisa kwamba kutawassal ni kitu kigeni, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingi sana alitutolea njia kwamba kutawassal yafaa. Kwanza na itoshe ya kwamba tawassala Adamu bin Nabii sallallahu alaihi wasallam, Nabii Adam alitawassal kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ambapo kwamba alipatikana na dhiki zake fulani, akatawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa kutawassal kwa kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mapitio yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkidhia haja zake Nabii Adam alayhi salam, kwa kisa maarufu ambao kwamba hapa si wakati wake kukitaja. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba na akitawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawanena, Allahumma inni as'aluka bihaqqi as-sa'ilina alayk wa as'aluka bihaqqi mamshaya hadha, Ee Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba wewe kwa haki wenye kuomba mbele yako wewe Mwenyezi Mungu, na nakuomba wewe kwa haki ya mwendo wangu huu ambao kwamba naendao. La shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkidhia haja zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo na sisi tutawassal kwa wasila nane, na dua kama pengine hawaelewi kuisoma na itakuwa ni kazi kila siku kumpata mtu kumsomea. Kwa ajili hiyo sisi tumerekodi kwa wale mtu ambaye kwamba ataka kusoma na hawezi kusoma, basi aweza kununua kaseti kama hili na akawa ataifungua mahala pa kazini kwake, mahala nyumbani kwake, na kila akiweka wakati maalum dumu, ikawa yeye kabla ya kazi yake, kabla ya kwenda mahali popote, au kabla ya kuingia lile shamba ambalo kwamba yeye ni kazi yake, akatawassal kwa hii wasila tani, henda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtilia baraka na akamfanishia kazi yake na akamkidhia haja zake kama sura waliokiziwa hawa kwa bwana kubwa. Kwa ajili hiyo tutaanza kwa wasila ya Sheikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha bi niyyati al-qabul wa tamam kulli sul wa ila hadrati ar-Rasul Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.